Ota Benga, mbilikimo wa Kongo, anajulikana kwa kuonyeshwa kwenye maonyesho katika maonyesho ya ununuzi ya Louisiana ya mwaka 1904 huko St. Louis, Missouri na baadaye kwenye maonyesho ya zoo ya binadamu. Ota Benga alizaliwa mwaka 1883 na alikuwa mtu wa kabila la Mbuti. Kama mtu wa kabila la Mbuti, Ota Benga aliishi kwenye misitu ya Ikweta karibu na mto Kasai. Wakati huo ilikuwa ni jimbo huru la Kongo. Watu wa kabila hilo walishambuliwa na wanamgambo wa Force Publique lililoanzishwa na Mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji, ikiwa kama wanamgambo wa kudhibiti wenyeji, ambao wengi wao walitumiwa kwa kazi ya kunyonya usambazaji mkubwa wa mpira nchini Kongo. Mkewe na watoto wake wawili waliuawa. Benga alinusurika kwa kuwa alikuwa kwenye msafara wa kuwinda wakati wanamgambo hao waliposhambulia kijiji chake. Baadaye Benga alitekwa na wafanyabiashara wa utumwa kutoka kabila la Adui ama Bashilele. Mnamo mwaka 1904, mfanyabiashara na mgunduzi wa Marekani Samuel Phillips Verner alisafiri hadi Afrika chini ya mkataba kutoka kwa maonyesho ya dunia ya St. Verner uliomtaka kuja kuwachukua mbilikimo ili wakawe kama sehemu ya maonyesho. Ndipo alipomgundua Benga wakati akielekea kwenye kijiji cha Batwa ambapo aliwahi kutembelea kabla. Verner alimnunua Benga kutoka kwa wafanyabiashara wa watumwa wa Bashilele akiwapa ratili ya chumvi na bolti ya nguo badala yake. Verner baadaye alidai kuwa alikuwa amemwokoa Benga kutoka kwa walaji watu. Wawili hao walitumia wiki kadhaa pamoja kabla ya kufika kijiji cha Batwa ambapo waliwakuta wanakijiji walikuwa wameanzisha ubaguzi wa rangi dhidi ya wazungu. Wanakijiji walikataa kuajiliwa na Verner hadi pale Benga aliposema kuwa mzungu yule aliokoa maisha yake. Vijana wa kiume wanne kutoka kabila la Batwa hatimaye waliamua kuambatana na Verner. Pia Verner aliajili wanaume wengine kutoka kabila la Bakuba ambao wao hawakuwa mbilikimo, ikiwa ni pamoja na mtoto wa Mfalme Ndombe, mtawala wa Bakuba. Benga na wenzake walipelekwa St. Louis, Missouri mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 1904 bila ya mwenyeji wao Verner ambaye alikuwa akiugua malaria. Maonyesho ya Louisiana yalikuwa yameanza na Waafrika wale walikuwa ndio lengo kuu. Benga alikuwa maarufu sana na jina lake liliripotiwa na vyombo vya habari. Ota Benga alikuwa na utu wa kupendeza na wageni walikuwa na shauku ya kuona meno yake ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ncha kali katika ujana wake wa mapema kama mapambo ya kitamaduni. Gazeti moja lilimtangaza Benga kuwa mla nyama pekee wa Kiafrika katika Amerika na kudai kwamba meno yake yalikuwa ya thamani ya senti 5 anazotoza kwa kuwaonyesha wageni. Benga ulipofika mwezi mmoja baadaye aligundua kwamba wao walikuwa wafungwa zaidi kuliko wasanii. Benga na wenzake walifanya majaribio ya kukusanyika kwa amani msituni siku za Jumapili, lakini walizuiliwa na umati wa watu waliovutiwa nao. Mnamo Julai 28 mwaka 1904, Waafrika walitumbuiza kwenye umati wa watu. Benga na Waafrika wengine walitumbuiza kwa mtindo wa vita wakiwaiga wenyeji wa Amerika waliowaona kwenye maonyesho hayo. Chifu wa Apache Geronimo ama The Human Tiger alikuwa akimstaajabia Benga na akampa moja ya vishale vyake. Benga aliandamana na Verner alipowarudisha Waafrika wengine nchini Kongo. Aliishi kwa muda mfupi katika kabila la Batwa huku akiendelea kuandamana na Verner kwenye matukio yake ya Kiafrika. Benga alimuoa mwanamke wa kabila la Batwa ambaye baadaye alikufa kwa kuumwa na nyoka, lakini ni machache sana yanayojulikana kuhusu ndoa hii ya pili. Benga alichagua kurudi pamoja na Verner Marekani. Hatimaye Verner alipanga Benga abaki katika chumba cha ziada kwenye jumba la makumbusho la Marekani la historia ya asili huko New York City alipokuwa akishughulikia mambo mengine ya biashara yake, jambo ambalo mwanzoni lilimshika akili sana likamfanya atake kukimbia Benga. Ilikuwa ni wazimu kuwa ndani kwa muda mrefu. Benga alianza kuwa mkorofi katika eneo hilo ili mradi tu aweze kupata nafasi ya kuishi vizuri kama zamani, kwani sasa alikuwa amechoshwa na kufungiwa ndani muda wote. Kwa pendekezo la Bumpus, Verner alimpeleka Benga kwenye bustani ya wanyama ya Bronx mwaka 1906. William Hornaday, mkurugenzi wa mbuga hiyo ya wanyama, mwanzoni alimwajiri Benga kusaidia kudumisha makazi ya wanyama. Hata hivyo, Hornaday aliona kwamba watu walimzingatia zaidi Benga kuliko wanyama kwenye mbuga ya wanyama, na hatimaye akaunda onyesho la kumuonesha Benga. Katika bustani ya wanyama, Benga aliruhusiwa kuzurura uwanjani, lakini hakuna rekodi kwamba aliwahi kulipwa kwa kazi yake. Katika siku ya kwanza maonyesho, Septemba 8 mwaka 1906, wageni walimkuta Benga katika jumba la Monkey House. Makala katika gazeti la The New York Times ilimnukuu Robert Stewart McArthur akisema, ni mbaya sana kwamba hakuna jamii fulani kama jumuiya ya kuzuia ukatili kwa watoto. Tunatuma wamishonari wetu barani Afrika kuwafanya watu kuwa Wakristo, kisha tunamleta mmoja hapa ili kumtendea unyama. Kuelekea mwishoni mwa mwaka 1906, Benga aliachiliwa chini ya ulinzi wa mchungaji Gordon. Gordon alimweka Benga katika Howard Cored Orphan Asylum, kituo cha watoto yatima kinachofadhiliwa na kanisa huko Brooklyn ambacho Gordon alikuwa akikisimamia.
Usikivu wa vyombo vya habari ulivyoendelea, mnamo Januari mwaka 1910, Gordon alipanga kuhamishwa kwa Benga hadi Lynchburg, Virginia, ambako aliishi na familia ya Gregory Hayes. Ili Benga aweze kuwa sehemu ya jamii kwa urahisi zaidi, Gordon alipanga meno ya Benga yafungwe na kumnunulia nguo za mtindo wa Kimarekani. Alipata mafunzo kutoka kwa mshairi wa Lynchburg, Annie Spencer, ili kuboresha Kiingereza chake na akaanza kuhudhuria shule ya msingi katika seminari ya Baptist huko Lynchburg. Mara tu Benga alipohisi Kiingereza chake kimeimarika vya kutosha, Benga alikatisha masomo yake rasmi na akaanza kufanya kazi katika kiwanda cha tumbaku cha Lynchburg na akaanza kupanga kurejea Afrika. Mnamo mwaka 1914, vita vya kwanza vya dunia vilipoanza, haikuwezekana kurudi Kongo huku meli za abiria zikiisha. Benga alivunjika moyo huku matumaini yake ya kurudi katika nchi yake yalipofifia. Mnamo Machi 20 mwaka 1916, akiwa na umri wa miaka 33, Benga alijiua kwa kujipiga risasi moyoni kwa bastola aliyoazima. Benga alizika kwenye kaburi lisilo na alama kwenye sehemu nyeusi ya makaburi ya jiji la kale karibu na mfadhili wake Gregory Hayes. Historia ya eneo simulizi inaonyesha kwamba Hayes na Benga hatimaye walihamishwa kutoka makaburi ya kale hadi makaburi ya White Rock Hill, eneo la maziko ambalo baadaye liliharibika. Benga alipokea alama ya kihistoria huko Lynchburg mnamo mwaka 2017. Phillips Verner Bradford, mjukuu wa Samuel Phillips Verner, aliandika kitabu kuhusu Benga kilichoitwa Ota Benga Mbilikimo katika Zoo cha mwaka 1992. Wakati wa utafiti wake wa kitabu hicho, Bradford alitembelea jumba la makumbusho la historia ya asili la Marekani ambalo linashikilia barakoa ya maisha na uigizaji wa Ota Benga. Onyesho hilo bado linaitwa Mbilikimo badala ya kuonyesha jina la Benga. Licha ya pingamizi lililoanza karne moja iliyopita kutoka kwa Verner na kurudiwa na wengine, kuchapishwa kwa kitabu cha Bradford mnamo mwaka 1992 kulichochea hamu kubwa katika hadithi ya Ota Benga na kuhimiza uundaji wa kazi zingine nyingi za kubuni na zisizo za uongo kama vile John Strand's Play ya mwaka 1994 kilichotiwa saini kule mjini Arlington, Virginia, na kile kilichoitwa Ota Benga Elegy for the Elephant cha mwaka 1997 kilichoandikwa na Dr. Benny B. Harm. Na huyo ndiyo Ota Benga, mtu mfupi kutoka nchi ya Kongo aliyepelekwa Marekani kwa ajili ya maonyesho. Alikofikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii MALKUM_21. Asante.